How are you? How are you, Kisumu? Kisumu Beruru. Unajua tunaongelea Olunga. I want to appreciate Olunga. Unajua Olunga came from nothing to something. Olunga ameanzia tu hapa Gor Mahia tukimuona, si ni kweli? Lakini sasa mashemeji, shida yangu ni Gor Mahia inasonga mbele. FC. FC shida yetu iko wapi? I did my research, nikapata ukiangalia game za Gor wana play vizuri, wako na professionalism. Hadi katikati ya game wanatumia coded language. Gor hata wanataka take free kick wanatumia sign language. Washamaliza, ameambia Kahata asonge mbele, wainue wapige. FC hatunanga hizo. FC wote tunaongea Kiswahili. Sasa kumepata pass, tunaongea lugha yenye Gor wanasikia. The same free kick. Oya. Matasi. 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 Inoma, nataka kukuja nikimbia niruke, huyu ni mshtue alafu huyu atandike bao. But hiyo ni FC. Ukienda mpaka hata half time. Half time ukienda usikilize vitu Gor wanasema, vitu zina make sense. Watu wa Gor wako hapo, unasikia kocha ako hapo, vitu zina make sense. Guys, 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 FC wametufikia. I want to play hard football. Mnasikia? Huku nyuma ma defender, I want you to tackle hard. Hapa katikati ma possession, wingers, I want to drop back tuachie striker afunge. Hiyo ni Gor. FC half time inakunga kesi.
Wachezaji, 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 wewe. Nataka mkuje, kujeni hapa. Nani alilamba glucose? Nani alilamba glucose?
But Kisumu, I think we should appreciate our athletes, ndio? Unajua, they make us proud, mazi. Wametoka kwa world map. Mwingine juzi Kipchoge. Kipchoge ametandika watu huko 2 hours, 1 hour, 59 minutes, 40. Huyo msee ni legend. Wapi makofi ya legend? Nakumbuka tukiwatch hiyo moment, it was a patriotic moment. Tukiwatch, tukanotice Ephantus hana furaha. Tukamuuliza, Ephantus, shida ni nini? Ladies and gentlemen, before utoe advice, before utoe information, make sure umefanya research, hiyo kitu ni ukweli na ina make sense. Kitu Ephantus alituambia aliharibu. Ephantus, shida yako ni nini? Huyu kijana anamaliza hii mbio na ile muda. Mbona umekasirika?
Unajua mimi nyinyi hamuoni kitu. Huyu jamaa ni kama anatupatia signals lakini nyinyi hamuoni. Mkiangalia vizuri amevaa vest ya white, kinyasa ya black. Hii vest ya white inaashiria wasungu. Hii short ya black inaashiria sisi wa Afrika. Kipchoge anajaribu kusema wasungu wametukalia na ukikimbia utawatoroka.
But wacha niwaambie, ukitaka kujua mtu ame make it in life, very, very simple. Mtu akimake it anaungana nyumba kubwa. Nyumba ina accommodate kila kitu. Akinunua kitu inaingia very easily without stress. Kabati inaingia. Kitu yote inaingia. Kama huja make it, vitu ndogo ndogo hukusumbua. Umehamia nyumba yako ndogo, unanunua vitu, ukifika kwa mlango zinakataa kuingia. Sofa set ndio hiyo. Eh bana, imekataa bana. Majirani wanaweza kupatia excuse za ujinga.
Bro, ungekata miguu usitengenezee ndani.
Mkishaingia kitu ndogo inaharibu tena.
Ah, tumemaliza. Imebaki nini? Meza. Meza. Meza haiwezi ingia kama kitanda iko ndani. Toa kitanda.
Mtu haja make it. Kama ume make it, ukikaa kwako nyumbani siku yote, jioni watoto wakirudi wanakuleteanga sifa mzuri. Nasikia,
"Daddy, tumetembea huko nje, Auntie Mike amesema we uendelee kumuinspire, you are doing a great job in the society."
Huyo ni mtu ame make it. Sisi wengine ukikaa kwa nyumba, watoto kuja jioni wanakujanga na vitisho.
Daddy, Baba Ephantus amesema hiyo pesa isikae zaidi ya kesho.
Anyway, Kisumu, I'm Arnold Saviour, that was my time.